Kiukweli
Pole.
nampenda sana. Yaani natamani arudi tuishi kama mwanzo tu. Si unajua tena mwanamume akishapata ustaa anapata wanawake ambao yani hata anashindwa kuongea. Ila naamini ipo siku atatambua kama mimi ni mke wake, atarudi.
Kabla hujaachana na Mr. Mwanya, ulikuwa unakaa naye ndani, I mean chumba kimoja kabisa?
Ndio. Alikuwa ni mtu wangu, nilikuwa naishi naye kabisa kama miaka 3 hivi. Kabla hata hajawa msanii. Alivyokuja tu kuwa msanii, yani alipopata tu maarufu akaanza kunisaliti. Akaamua kuniacha.
Do. Pole by the way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion, kama umesikia wimbo wa Mr. Mwanya X, ana maneno mazito kidogo. Leo nimelazimika kumtafuta X ambaye alitungiwa wimbo na Mr. Mwanya. Of course kuna mambo mengi ambayo amejitokeza hapa katikati na Mr. Mwanya tuliona namna ambavyo alikuwa anaponda sana kuhusu yule dada. Sasa kwa sababu tumepata access ya kuweza kumfikia dada huyu, nahitaji tuweze kuzungumza naye na tumuulize uhalisia wa baadhi ya mambo ambayo Mr. Mwanya aliandika andika kuhusiana na yeye. Je, ni kweli vile vyote ambavyo Mr. Mwanya alivizungumza vilikuwa na ukweli ndani yake, ama huyu dada mwenyewe aliamua tu kuachana naye kwa sababu zingine ambazo zilikuwa zihusiana na masuala ya Mr. X? Karibu tupige naye story. Mwana Hasbillion tunaye Fetiricious, of course ni jina ambalo nimetajiwa na majirani. By the way nifahamu kwa sababu niko naye anaweza katupa majina yake halisi. Mambo vipi by the way?
Safi.
Maisha naenda.
Fresh.
Bwana, nayo yasikia na ukweli ndani yake, maana nikikutazama sio kuachika by the way.
Mimi naomba tusizungumzie haya mambo kwa sababu yananiumiza sana, kwa sababu haiwezekani. Mr. Mwanya ni mtu ambaye tumetoana mbali.
Okay.
Lakini nashangaa leo hii ananizalilisha. Anaposti vitu ambavyo yani hata sivyo. Kiukweli
Pole. Pole Feti, pole. By the way, mimi natamani ufahamu vitu vichache. Mwanya umetoka naye mbali. Wewe na Mwanya mlikuwa na mahusiano before ama ulikuwa ni ushikaji project ya saizi naona anatumia wadada wengine?
alikuwa ni mtu wangu, nilikuwa naishi naye kabisa kama miaka 3 hivi. Kabla hata hajawa msanii. Alivyokuja tu kuwa msanii, yani alipopata tu maarufu akaanza kunisaliti. Akaamua kuniacha.
Do. Pole by the way. Kuna uhusiano wowote ule wa wewe kuachika na nyimbo ambazo alikuwa anaziimba?
Na mimi najua tu anafanya kwa ajili ya kuniumiza, lakini akawa akitambua mimi nampenda.
Mpaka sasa hivi bado unamhitaji?
Ndio.
Hauogopi labda kwa sababu tayari Mr. Mwanya amesha move on mpaka kutungia wimbo na huenda tayari na wanawake wengine ambao wanatoka nao ama ambao yuko nao?
Mimi naamini hata kama na wanawake wengine hiyo itakuwepo tu, kama na wanawake wengine sawa, lakini mimi naamini atarudi kwangu ipo siku. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Mr. Mwanya kilisababisha kuacha, au unahisi ni kwa sababu gani aliondoka kwenye ulimwengu wako?
Si unajua tena mwanamume akishapata ustaa anapata wanawake ambao yani hata anashindwa kuongea. Ila naamini ipo siku atatambua kama mimi ni mke wake, atarudi.
Fetricious, maybe ulishawahi kupata nafasi ya kumtafuta na kuzungumza naye, maybe kuhitaji kuzungumza naye kusettle hili jambo?
Nilimtafuta sana lakini cha ajabu aliniblock. Alivyoona namsumbua akaniblock. Lakini naamini ipo siku atanikumbuka, atanitafuta. Sawa.
Ulifanya juhudi gani sasa za kuhakikisha kwamba mnakuwa naye baada ya kukublock? Of course kwa haumpati, alikuwa na washikaji, marafiki, ukuwahi kutafuta namna yoyote ile ya kuweza kuwapata watu hao?
Nilitafuta marafiki zake sana na nikawatuma, lakini cha ajabu aliwaambia kwamba anihitaji.
Do wote.
Yaani hata sijui yani.
By the way, mi natambua kwamba we ni miongoni mwa wanawake ambao maybe huenda wamesababisha yeye kuweza kuwa star. Kama unavyosema amepata ustar then ndo akakuacha. Hizi tabia unahisi ni kwa Mwanya ama wanaume wengi wako hivyo?
Mimi naamini wanaume wengi wasanii wapo hivyo.
Wasanii.
Yaani wanawake ambao wametoka nao mbali wanakuwa wanawasahau wakishapata ustaa.
Na what if akaitazama hii exclusive interview na unadai ya kwamba bado unahitaji kuwa naye, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia by the way, iwapo kama anakutazama? Of course najua pia inaweza kumfikia.
Nampenda sana. Yaani natamani arudi tuishi kama mwanzo tu.
Kabla mjaachana kulikuwa kuna visa vyovyote vile labda ambavyo ulikuwa umeshaanza kuviona ndani?
Hamna, alikuwa ananipenda tu, alikuwa ananikea kama kawaida.
Natamani kupata picha halisi ya wewe kuachana naye wakati mpaka inakuja kujitokeza hali yenyewe kuachana. Hakuna viashiria ama ni viashiria gani ambavyo vilijitokeza kwa mara ya mwisho, siku za mwisho mwisho?
Aliondoka tu, aliniambia anaenda nyumbani mkoani huko kumsalimia mama. Ndo akurudi, alivyorudi akaenda akahamia sehemu nyingine, akawa anaishi kivyake na mimi naishi kivyangu. Ikawa hivyo yani.
Kabla hujaachana na Mr. Mwanya, ulikuwa unakaa naye ndani, I mean chumba kimoja kabisa?
Ndio. Nilikuwa naishi naye kama mume wangu, yani tunalala wote, tunaamka wote, yani mambo yake mengi alikuwa ananihusisha. Yani inaniuma sana kuona amenikaushia, yani mimi yani nashindwa hata kuelezea nini, lakini kiufupi nampenda.
Ni kitu gani ambacho kwa upande wako unaweza ukasimama ukasema kwamba hata yule Mwanya labda tunayemuona wewe ulichangia kwa kiasi kikubwa?
Kwa kiasi kikubwa sana nimechangia mpaka sasa hivi ni star, nimechangia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kuna ilifikia kipindi anaitwa Location hana nauli, akianza kuigiza. Hana nauli, mimi naenda na wakopa mashuga zangu, ananiazima, naenda nampa nauli, namwambia mume wangu nenda, ipo siku utatoboa. Lakini cha kushangaza toka amekuwa star sasa hivi amenisahau. Ila najua ipo siku atanikumbuka kwa sababu najua Mungu atanifungulia tu, kwa sababu najua sijamtendea ubaya, nimemtendea mambo mengi mema. Itafikia stage atakaa tu atafikiria Feti, nimetoka naye mbali, atakuja na nitampokea.
Bado utampokea.
Ndio nampenda.
Mimi natamani kufahamu mpaka inakuja tukio la yeye kuondoka kwenye hapo ulipokuwa unaishi, nini kilitokea? Ilikuwa vipi?
Kiukweli mimi aliniaga naenda nyumbani kwao kusalimia. Na aliondoka vizuri, na hata nilimpa zawadi nyingi, nikamwambia hizo utampelekea mama, hizo utampelekea wifi hivyo. Lakini cha ajabu toka ameenda nyumbani kwao kusalimia, alivyorudi akawa nikumbuke, yani akaniblock. Nikimpigia simu iko busy, nikimtumia message, maana najua kabisa kwamba yuko mjini, maana picha anazoposti najua yuko mjini. Nikawa namtafuta lakini akawa ananikaushia. Ikafikia stage hadi akawa anazima simu. Ndio.
Mambo ni mengi. Natamani ufahamu kwenye ulimwengu wa nyie mpaka mnakuja kuachana, kuna visa ambavyo labda ulikuwa unaviona ndani kabla hamjaachana kabisa, kabla yeye kwenda nyumbani na kuondoka kwenye ulimwengu wa maisha yako, kulikuwa na chochote ambacho kinaashiria labda anaondoka?
Visa vilikuwa vingi sana. Ilifikia stage mpaka akawa haki zangu kama mwanamke akawa nitimizii, akirudi ananiambia nimechoka. Nikipika chakula mume wangu kula nimeshiba, ushaona? Yaani alikuwa ananifanyia mambo mengi. Mume wangu maji ya kuoga ananiambia sitoga, nishaoga kwa nilipotoka.
Bwana.
Yaani nilipitia mambo mengi kakaangu, yani
Pole Feti. Pole. By the way, mwana has-billion Feti, tulia. Pole. Najua pia atakuwa miongoni mwa watu ambao wataitazama hii interview na I know pia ataitazama. By the way, ni kitu gani ambacho ningetamani sisi tukifanye kwa ajili yako ili kuhakikisha kwamba mnakaa sawa?
nilikuwa naomba tu mtukutanishe, nimwambie kila kitu kwamba nampenda, maana hata nikiongea hivi itakuwa haisaidii, lakini nahisi tukionana live hivi atakuwa ananisikiliza. Nampenda sana Mwanya.
Director, inawezekana hilo? Tutajaribu pale tutakapoweza, of course, kuona mnakutana. Unampenda sana Mwanya.
Nampenda sana sana, na tulipanga mambo mengi kuhusu mimi na yeye.
Yaani nilifikia stage nilinunua kiwanja naye, lakini cha ajabu, sawa hati zote za kiwanja nipo nazo mimi, lakini sihitaji kuhusu mambo ya viwanja, mambo ya kawaida, lakini ninachohitaji ni upendo wangu kwake. Nataka ni arudi tuwe kama mwanzo. Natamani awe baba watoto wangu.
Bwana, director naomba ile simu tumpigie Mwanya kwanza, sababu naona kama dada yuko serious sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.